Nakumbuka Naamani alifanya mipango kwa siri ili aweze kumaliza Mordekai. Nakumbuka Naamani alifanya mambo kwa siri ili aweze kumaliza Mordekai. Alitengeneza vikao vyake silini ili aweze kumaliza Mordekai. Akawatuma askari wake wakalete mti mrefu ili Mordekai aning'inizwe hapo. Lakini Mungu hakunyamaza pale watumishi wake walipomuita. Lakini Mungu hakukaa kimya pale watumishi wake walipomuita. Usinyamaze, usinyamaze Yesu, nakuita Baba, usinyamaze Baba, msaada wangu, usinyamaze Yesu, sina mwingine, usinyamaze Baba, wewe kila kitu kwangu, usinyamaze Yesu, aiye Daddy, usinyamaze Baba, usinyamaze Baba. Iko mipango inayopangwa silini, wako watesi wamenitegea mitego mingi, yako maneno mabaya yanayosemwa silini. Ninakuita Baba yangu, naomba usinyamaze. Iko mipango wanayopanga Baba, nia yao wanataka kuniangusha, nia yao wanataka wanimalize. Nakuita Yesu wangu, usinyamaze. Wamenitegea mitego mingi nifukuzwe kazi, ili wao Yesu waweze kukikalia kiti changu. Wamefanya mipango niachike kwenye ndoa yangu, nia yao Baba ili waolewe wao. Lakini Mungu, oh Mungu wangu, ninakuita Yesu wangu, usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze Yesu, nakuita Baba, usinyamaze Baba, msaada wangu, usinyamaze Yesu, sina mwingine, usinyamaze Baba, wewe kila kitu kwangu, usinyamaze Yesu, aiye Daddy, usinyamaze Baba, usinyamaze Baba. Yawezekana na wewe mama, yawezekana na wewe baba, kuna mambo mengi yanapangwa kwa siri, nia ya maadui ni kukumaliza. Kuna mambo mengi yanayofanywa silini, nia ya watesi ni kukumaliza. Kuna mambo mengi yanayofanywa na wachawi, nia yao mama ni kukukumaliza. Wamepeleka jina lako kwa waganga wa kienyeji, nia yao ni kukumaliza. Wamepeleka jina lako kwa wachawi, nia yao wewe wakumalize. Usifanikiwe, watoto wako wasisome mama, usinyamaze. Mungu wangu hawezi kunyamaza, Mungu wangu hawezi kunyamaza, Mungu wangu hawezi kukuacha.